Kata ya Ndagoni, kata ya Kirongwe pamoja na kata ya Kirongwe katika kijiji cha Jojo, kijiji cha Kirongwe pamoja na kijiji cha Gonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wa tatizo hili lilianzia pale ambapo kulikuwa na maamuzi ya Mheshimiwa Rais mwaka 2014 la kufuta shamba hili, kwa sababu serikali ilitaka kufuta kwa maslahi ya umma. Shamba hili lina hati ya mwaka 1947. Wananchi walianza kulivamia kwa wakati tofauti. Kwa kutambua uhaba wa ardhi, serikali ilifikiria ilifute, na kweli Mheshimiwa Rais aliridhia mapendekezo ya wizara ya kufuta hati miliki na kuirudisha kwa wananchi shamba lile. Lakini kama unavyojua Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ni ya utawala wa sheria, chombo cha juu kabisa cha utoaji haki, na inaposema inabidi iheshimiwe ni mahakama. Mwekezaji yule hakukubaliana na uamuzi ule wa Mheshimiwa Rais, akafungua kesi ambapo aliwashtaki watu watano. Alimshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, alishtaki Wizara ya Ardhi, kamishna wa ardhi, halmashauri ya wilaya ya Mafia na afisa ardhi wa halmashauri yetu wakati ule alikuwa anaitwa Benebeta. Aliwashtaki kwa kesi ya madai namba sikumbuke, mwaka 2018, baada ya kufeli mazungumzo kwa zaidi ya miaka 4, ambapo serikali na mwekezaji tuliamua kuzungumza. Ilikuwepo pendekezo letu kama halmashauri wakati ule, serikali kuu iridhie kutupatia bilioni 20 kumfidia yule mwekezaji ili ile ardhi irudi. Lakini kwenye mazungumzo yale hakuzaa matunda. Hatimaye kesi ilirudi mahakamani mwaka 2018 na mwaka 2022 ilihukumiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo kwa masikitiko makubwa serikali ilipoteza kesi ile. Katika hukumu, neno la msingi kabisa, mahakama ilisema ufutwaji wa hati ile haukufuata sheria. Lakini la pili, hati miliki inarudi kwa mmiliki halali ambaye alikuwa mdai kwenye ile kesi, Fazal Banji Jesa, kampuni ikiwa inawakilishwa na wakurugenzi wawili, Anur Murji na Zubeda Murji. Mahakama iliwapa ushindi kwenye kesi ile, iliwarudishia hati miliki za ekari 4040 na ilitamka ule ubatilishaji wa mwaka 2014 ulikuwa ni batili, serikali haikufuata sheria. Maana yake sasa serikali ilikuwa inataka kuweka rufaa, lakini mwezi wa 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana halmashauri yetu ilipata barua kutoka kwa kamishna ikituelekeza tumrudishie shamba lake, tulirudishe shamba la kwake, na sisi kama ilivyo tukatekeleza ile amri kwa kuwaita waheshimiwa madiwani, wenye viti za vijiji, kuwaeleza maamuzi yale, ili wenye viti wa vijiji na madiwani warudishe kwenye kamati za maendeleo ya kata na kwenye vijiji wakawajulishe wananchi juu ya uamuzi ule. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme hili swala sio jepesi sana kama alivyokuwa anasema mzee wangu. Huyu mmiliki ambaye amekwenda hapa ni mmiliki karibu watatu au wanne. Yeye ameuziwa haki na madeni na rasilimali za kampuni ambayo mwanzo ilikuwa inamiliki. Na kwa kipindi mirefu yule mmiliki wa mwanzo yeye alikuwa hashughuliki na shamba. Huyu aliyenunua baadaye yeye ameuziwa shamba kwenye makaratasi, anaamua kufuata kama makaratasi yalivyo kwa mujibu wa hati mama. Kwa mule ni kweli kuna wananchi tangu mwaka 67 wamo. Na yule mwananchi na yule mwekezaji kweli hati miliki inaonyesha mule ambapo wanakaa wananchi ni kwake. Kwa hiyo hao wana haki na huyu ana haki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kikao kile hatukumkabidhi shamba tu, tulilinda maslahi ya wananchi ambao wamo. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama taarifa walikuwa hawana, naomba niseme hapa mbele, wakati tunamkabidhi kama sheria inavyotaka, kama amri ya mahakama inavyotaka, tunajua mule kuna mababu zetu, bibi zetu, baba zetu wamo. Tulimuomba yule mwekezaji kwa mdomo na kwa maandishi, tulimuomba mwekezaji kwa sababu naye amelelewa na kasoma shule ile ya Kilindoni na ana nia nzuri kweli kweli. Hatukutaka kuingilia umri wa mahakama, amri ya mahakama wala uhuru wa mahakama. Tulimwambia ombi letu la kwanza kwake, tunaomba wananchi hawa ambao wapo kwenye vijiji vya Gonge, vijiji vya Kirongwe na Jojo, usiwatoe, wabaki humuhumu. Ombi letu namba moja lilikuwa kwake. Ombi letu namba mbili, kwa sababu lile eneo anaweza akawekeza mwenyewe, ikilazimu baadhi ya maeneo kuwaondosha wananchi, basi awape maeneo mbadala, ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti hatujapata tu barua, kimsingi amekubali, bado utekelezaji. Jambo la tatu tulimuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ni kisiwa, Tuna changamoto kubwa sana ya ardhi. Miradi mingi inayotekelezwa sasa hivi tunatumia fedha nyingi kununua ardhi. Tulimuomba pia ipatie serikali maeneo ya uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato unaoendelea sasa hivi, lile shamba anahangaika namna ya kutoa ile hati kwa mujibu, anafuata taratibu kulirudisha kutoka kwenye hati ya Mheshimiwa Rais ili lisome kwa jina lake, ili yale maombi yetu yaanze kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua na tunaelewa wananchi wenzetu kwenye vijiji hivi hawana amani mpaka hili jambo limalizike. Na sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo Mheshimiwa mbunge alimwambia na kila mwakilishi wa serikali walimwambia, bado serikali inaendelea kulizungumzia hili jambo. Hatuna mamlaka wala hatuna nguvu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama amri ya Mheshimiwa Rais imeenda, amekwenda kuichallenge mahakamani, mimi nani niwe na amri au Mheshimiwa DC ya kusema wewe mwananchi baki hapa, sisi tunakuacha? Nchi yetu ni ya utawala wa sheria. Bado Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea kuzungumza na tunaamini kwa kadri inavyokuwa tutakuja kuwafahamisha yale ambayo sisi kama serikali na yule mwekezaji, yale maeneo ambayo tutakuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba.
Kweli aliyemshtaki alipinga amri iliyotolewa na rais ya kufuta, lakini hajazuia mazungumzo. Tunaomba kama chama tuchukue jambo hili kwa hatua ya pili, kukiomba chama tupeleke taarifa kwa mwenyekiti wa chama, ili mwenyekiti wa chama akiona inafaa, akiona busara, azungumze na huyo mwekezaji. Kama hawa ilikuwa ni fidia bilioni 20 wangemalizana, haikuwezekana. Rais ambaye ndio mwenyekiti wa chama chetu atafute njia ya kunusuru jambo hili, lakini ni kwa mazungumzo, kwa sababu mahakama ishafanya nini? Ishafanya uamuzi. Mimi niwaombe hawa madiwani, ni kama alivyosema mwenyekiti wao, uwezo wao ni kule kusema, na kosa lao ni kule kupata taarifa halafu wakashindwa kutoa taarifa. Pengine walikuwa wanajiona hawana maelezo sahihi wakiulizwa, ikawafanya wawe wanyonge, wakawa hawakuleta taarifa. Tunaomba tuchukue pande zote. Hawa vijana ni vijana wenu, utaratibu ndio unavyotaka. Chagueni madiwani, chagueni wenye viti wa vijiji. Maamuzi ya mengi jambo hili tutaendelea kushughulika nayo, japo kuwa hayo yaliyopita yametosha. CCM oye! Kulikuwa na jambo linasema Mafia ina wasomi wengi hawana ajira. Bwana DC, najua ni jambo la nchi nzima. Leo wasomi ni wengi dunia nzima, ajira ikoje?
Diwani wa maeneo husika na waheshimiwa wenyeviti wa vijiji, tulikaa pale na niliwaagiza nendeni mkafikishe ujumbe huu kwa wananchi, na najua wengi hamjaenda kwa sababu nyewe wenyewe hamjataka kufikisha ujumbe. Mimi nitakuja, lakini namshukuru Mungu, jana ndo nimepokea barua kutoka kwa Al-Nur ya kukubali maombi yetu kwamba baadhi ya hivyo vijiji tutaviacha vilivyo. Lakini mzee amezungumza swala la wale wapima kupita wenyewe kuweka beacon. Zile beacon sio mpya, zile beacon zilikuwepo tangu miaka hiyo, wanachofanya wanazirudishia. Niwaombe sana wananchi muwe watulivu. Serikali sawa, naomba unisikilize, naomba mnisikilize. Shamba lote ni la kwake kwa mujibu wa mahakama, lakini tunachofanya, hata yule ambaye yuko ndani anatakiwa basi apewe sehemu nyingine ya kuishi, ni lazima ile sehemu iandaliwe. Kwa hiyo kinachofanyika ni maandalizi. Wakimaliza maandalizi watachukua sisi, hawatawaambia nyie neno hata moja, na hakuna mtu atawaambia neno hata moja. Tutawaambia sisi kama serikali. Hawaruhusiwi kuwaambia sijui tokeni, sijui fanyeni, hawana hiyo ruhusa. Kwa hiyo tutakuja sisi kuangalia, watu wangu unaoweka wapi? Hawa tumekubaliana wabaki, sawa. Yeye anahesabu kwamba hizi ni eka ngapi, pamoja na kwamba ni kijiji kama hiki. Yeye akiweka beacon hapa na pale anahesabu ni eka ngapi ametupa. Watatupa eka 300 na eka ya 400 wataipa halmashauri na eka 100 wataipa wizara. Kwa hiyo watatoa eka 500 kwa ajili ya wale ambao watakuwa wameguswa, lakini si wote wataguswa. Ambao hawataguswa tuendelee kuishi kwa amani. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Naomba nirudishe.